Aisee, poleni sana.
Asante.
Sasa tuhamie kwako mkuu. Kwanza ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Omari Miraji Majengo.
Ndio.
Najishughulisha, nimeajiriwa katika duka la kuuza spare za magari. Ndio.
Hili tukio lilitokea wakati gani?
Usiku wa saa 7 kuelekea majira ya saa 8 nilikuwa nimetoka kulani, nilikuwa natoka kuangalia tu marudio, maana nimerudi nyumbani nikaa naangalia marudio ya tamthilia zile kwenye Azam TV. Ndio nimetoka kuangalia tu ile Ottoman imeisha. Sasa ikawa kuna marudio ile Our Story inaanza. Inaanza kuisha tu, inataka iingie ile revenge. Nani iingie ile revenge, kabla ya revenge. Ndio nikasikia boom boom. Sasa sikuweza kuelewa boom boom, lakini nikatulia. Lakini baada ya kama dakika 5 10, mimi nilikuwa nimelala chumba cha pili cha mwanangu, cha mtoto wangu wa miaka 10. Mke wangu na watoto, mmoja mdogo amelala chumba cha kwanza. Nasikia usiniulie mwanangu, usiniue, mume wangu yuko nje. Kasikia hapana, haiwezekani. Nini? Nje unasikia mtu anasema piga risasi, piga risasi, anapiga panga chini. Nikasema hata hapa tumeingiliwa.
Walikuwa na risasi pia?
Hawakuwa na risasi, ni mapanga.
Ndio.
Mimi nikasema liwalo na liwe. Mke wangu hawezi kufa na mtoto. Sasa ile natoka nasikia na mlango wangu ule ambao ukawa unapigwa. Mwingine huyu huku, sasa sijajua haja kuelewa, nikakisikia kitu kimenipiga kichwani. Cha kwanza. Mara cha pili. Sasa mtoto wangu wa kiume yule akawa naye ameamka anakuja. Ikabidi nimzuie mtoto. Yule mtoto anamzuia, panga linaenda kichwani kwake. Sikatoa hela, nikamwambia jamani, kama mnataka hela sababu mnatupiga. Mimi hela ziko kwenye suruali humo, chukueni hela kwenye suruali. Basi simu ilikuwa imeacha kitandani. Nashangaa hata simu hawakuchukua, zilikuwa kitandani kwa sababu nilikurupuka tu.
Labda wakuziona.
Hakuziona, zilikuwa kitandani. Wao wanasema toa hela, nikamwambia hela ziko kwenye suruali. Wakachukua suruali yangu kwa nimevaa ile nimevaa wakati ninalala, wakatoa hela 624,000. Lakini nashangaa 2,000 kabaki, maana amechukua 622,000. Basi naenda kukaza kumshikana na yule mmoja. Yule wa pili naye akaja ndo akaniongezea panga lingine.
Hapo wakati wanakupiga mapanga manake wako ndani kama wangapi hivi?
Wako ndani, yani kwangu mimi walioingia ni watatu, bado kule chumbani kwa wife kule sasa nasikia kuna wengine purukushani.
Yaani wewe chumbani ulikuwa mwenyewe na wife alikuwa peke yake, chumba kingine.
Chumba kingine, ni chumba changu na chumba cha wife kingine.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati natoka sasa, wale wana wazee nao nikamwangusha mmoja, kuna gunia la mkate kile tena limedondoka chini, ndio nilimwangusha yule mwingine hapo. Wakati nanyanyuka yule mwingine akaja akanipiga panga lingine la kichwani. Ndio wife na mtoto wakatoka wakakimbia nje. Ndio maana wote wakahamia huku upande wa kwangu wanaokuja. Katika upande wanaamua kuja, nikarudishia ule mlango uliokuwa hapa, nikabidi niweze kuweka mlango. Kuna likabati moja likubwa liko ndani pale, nikalirudishia. Kwa sababu napiga bup bup. Baada ya dakika 5 nikasikia kimya. Kasikia watu nje wanazungumza, nikai kutoka. Nikakuta watoto wa jirani wa mama mmoja, kijana mmoja tu Alvin na kijana wao askari wako nje. Nikamwambia jamani, msiende huko, ni wapanya road hao, angalieni nyinyi hamna chochote. Ndio akasema sema turudi tukatoe msaada, ndio wakarudi kwa nyuma. Ndio nikatoka nje na wakaona watu wengine panga jingine na watoka, damu ikawa inatoka nyingi sana. Tukampigia jirani mwenye nyumba hiyo hapo kubwa hilo. Bwana akasema anakuja, yuko nyumbani kwake anakuja. Kwa hiyo alipofika tu yeye akasema wako wapi, wako wapi, sababu yeye ana bastola. Tukamwambia bwana, hapa watu wameumia sana, tuwaishe tu hospitali kwanza. Akasema basi. Mjumbe akasema waliumia sana waingie kwenye gari. Sisi tumekuwa wameumia sana na yule bwana mwingine ambaye sasa hivi yuko Muhimbili na mwanae na waifu, ndio tukaingia tukawapeleka hospitali. Sasa ajabu tumefika hospitali kama saa 10 sasa tushaanza sasa pale tushapokelewa. Kweli madaktari walitupokea vizuri, lakini sasa kwenye kama saa 11 tunaanza kushonwa. Anakuja polisi anasema msije mkaongea, waandishi habari akija msiongee nao.
Yaani bado mko hospitali mkaambi.
Pale daktari anasema sasa akatuambia hili tukio mbona juzi tena waliletwa wengine wamevamiwa huko kuna hapa Panyarodi, tukio lilitokea eneo lingine inaitwa Kionzile.
Kwa kabla tukio hili kuna tukio lingine ambalo
Tarehe 4 limetokea tarehe 4. Tarehe 4 huu mwezi huu.
la mwezi wa pili. Ndio.
Kionzile kule upande Bunjubi kwa upande wa chini kule. Alikuwa anakaa yule mkuu wa majeshi zamani, msaidizi wake.
Ndio.
Basi sasa tukashangaa kwa nini wanazuia, yule daktari mwenyewe anajiuliza. Tarehe 4 tu hapa wamesema hivyo hivyo imetokea tukio hili na ile wanazuia. Tukaambia nikamwambia bana, kama waandishi habari akija, mimi nikamwambia waandishi habari akija waambieni wajeni huko wodini, sisi tuweze kuongea nao. Sasa tumekaa pale, mimi ile asubuhi ikabidi nipewe transfer niende Mwananyamala. Sasa kabla sijaondoka na Mwananyamala naambiwa nilipe gharama za matibabu.
Je, mke wako naye alikuwa amejeruhiwa hapo?
Na amejeruhiwa naye kwa jingine.
Hapo hapo hospitali?
Hapo hapo hospitalini nikaambiwa nilipe gharama yake, yeye shilingi 40,000, mimi 60,000, jumla 100,000. Nikalipa 100,000, sina sasa ibidi nimpigie tajiri yangu aje.
Ndio.
Sina hela zote ushachukua, nikampigia tajiri yangu akaja akanilipia, ndio mimi nikapewa transfer nikaenda Mwananyamala. Kufika tena Mwananyamala kipimo kile cha T-scan wanachosema 150,000. Ikabidi tajiri yangu tena nilipie 150,000 tena. Haya, umeweza kupima nikakaa kwa vizuri, nipewe tu dawa za maumivu. Dawa peke yake ni shilingi 35,000 tena. Akalipa tena. Basi ndio nikapata ruksa jioni kama saa 11 kule Mwananyamala, nikapata ruksa mimi nikarudi nyumbani.
Mke wako alikuwa analalamika anasema msimuue mwanangu. Je, mtoto alijeruhiwa naye?
Hapana, mtoto hakujeruhiwa kwa sababu alimkinga yeye, ndo akapata madhara yeye baada ya kumkinga mtoto.
Aliumizwa sehemu gani ya mwili?
Kichwani yuko hapo, muite, namba muite, yuko pale.
Tutafanya naye mahojiano naye. Aliumia sehemu za kichwani.
Kichwani tu yeye kichwani. Sababu alikuwa anang'ang'ania mtoto.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Sasa tuhamie kwako mkuu. Kwanza ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Omari Miraji Majengo.
Ndio.
Najishughulisha, nimeajiriwa katika duka la kuuza spare za magari. Ndio.
Hili tukio lilitokea wakati gani?
Usiku wa saa 7 kuelekea majira ya saa 8 nilikuwa nimetoka kulala, nilikuwa natoka kuangalia tu marudio, maana nimerudi nyumbani nikaa naangalia marudio ya tamthilia zile kwenye Azam TV.
Ndio.
Ndio nimetoka kuangalia tu ile Ottoman imeisha. Sasa ikawa kuna marudio ile Our Story inaanza. Inaanza kuisha tu, inataka iingie ile revenge. Nani iingie ile revenge, kabla ya revenge. Ndio nikasikia boom boom. Sasa sikuweza kuelewa boom boom, lakini nikatulia. Lakini baada ya kama dakika 5-10 mimi nilikuwa nimelala chumba cha pili cha mwanangu, cha mtoto wangu wa miaka 10. Mke wangu na watoto, mmoja mdogo amelala chumba. Kuna sikia usiniulie mwanangu, usiniue, mume wangu yuko nje. Kasikia hapana, haiwezekani. Nini? Nje unasikia mtu anasema piga risasi, piga risasi, anapiga panga chini. Nikasema hata hapa tumeingiliwa.
Walikuwa na risasi pia?
Hawakuwa na risasi, ni mapanga.
Ndio.
Mimi nikasema liwalo na liwe. Mke wangu hawezi kufa na mtoto. Sasa ile natoka nasikia na mlango wangu ule ambao ukawa unapigwa. Mwingine huyu huku, sasa sijajua haja kuelewa, nikakisikia kitu kimenipiga kichwani. Cha kwanza. Mara cha pili. Sasa mtoto wangu wa kiume yule akawa naye ameamka anakuja. Ikabidi nimzuie mtoto. Yule mtoto anamzuia, panga linaenda kichwani kwake. Sikatoa hela, nikamwambia jamani, kama mnataka hela sababu mnatupiga. Mimi hela ziko kwenye suruali humo, chukueni hela kwenye suruali. Basi simu ilikuwa imeacha kitandani. Nashangaa hata simu hawakuchukua, zilikuwa kitandani kwa sababu nilikurupuka tu.
Labda wakuziona.
Hakuziona, zilikuwa kitandani. Wao wanasema toa hela, nikamwambia hela ziko kwenye suruali, wakachukua suruali yangu kwa nimevaa ile nimevaa wakati ninalala, wakatoa hela 624,000. Lakini nashangaa 2,000 kabaki, maana amechukua 622,000. Basi naenda kukaza kumshikana na yule mmoja. Yule wa pili naye akaja ndo akaniongezea panga lingine.
Hapo wakati wanakupiga mapanga manake wako ndani kama wangapi hivi?
Wako ndani, yani kwangu mimi walioingia ni watatu, bado kule chumbani kwa wife kule sasa nasikia kuna wengine purukushani.
Ndio. Yaani wewe chumbani ulikuwa mwenyewe na wife alikuwa peke yake, chumba kingine.
Chumba kingine ni chumba changu na chumba cha wife kingine.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati natoka sasa, wale wana wazee nao nikamwangusha mmoja, kuna gunia la mkate kile tena limedondoka chini, ndio nilimwangusha yule mwingine hapo. Wakati nanyanyuka yule mwingine akaja akanipiga panga lingine la kichwani. Ndio wife na mtoto wakatoka wakakimbia nje. Ndio masuala wote wakahamia huku upande wa kwangu wanaokuja. Katika upande wanaamua kuja, nikarudishia ule mlango uliokuwa hapa, nikabidi niweze kuweka mlango. Kuna likabati moja likubwa liko ndani pale, nikalirudishia. Kwa sababu napiga bup bup. Baada ya dakika 5 nikasikia kimya. Kasikia watu nje wanazungumza, nikai kutoka. Nikakuta watoto wa jirani wa mama mmoja, kijana mmoja tu Alvin na kijana wao askari wako nje. Nikamwambia jamani, msiende huko, ni wapanya road hao, angalieni nyinyi hamna chochote. Ndio akasema sema turudi tukatoe msaada. Ndio wakarudi kwa nyuma. Ndio nikatoka nje na wakaona watu wengine panga jingine na wanatoka, damu ikawa inatoka nyingi sana. Tukampigia jirani mwenye nyumba hiyo hapo hiyo kubwa hilo. Bwana akasema anakuja, yuko nyumbani kwake anakuja. Kwa hiyo alivyofika tu yeye akasema wako wapi, wako wapi, sababu yeye ana bastola. Tukamwambia bwana, hapa watu wameumia sana, tuwaishe tu hospitali kwanza. Akasema basi. Mjumbe akasema waliumia sana waingie kwenye gari. Sisi tumekuwa tumeumia sana na yule bwana mwingine ambaye sasa hivi yuko Muhimbili na mwanae na waifu, ndio tukaingia tukawapeleka hospitali. Sasa ajabu tumefika hospitali, Kama kwenye saa 10 sasa tushaanza sasa pale tushapokelewa. Kweli madaktari walitupokea vizuri, lakini sasa kwenye kama saa 11 tunaanza kushonwa. Anakuja polisi anasema msije mkaongea, waandishi habari akija msiongee nao.
Yaani bado mko hospitali mkaambi.
Pale daktari anasema sasa akatuambia hili tukio mbona juzi tena waliletwa wengine wamevamiwa huko kuna hapa Panya Road, tukio lilitokea eneo lingine inaitwa Kionzile.
Kwa kabla tukio hili kuna tukio lingine ambalo
Tarehe 4, limetokea tarehe 4. Tarehe 4.
mwezi wa pili.
Huu mwezi huu.
Ndio.
Kionzile kule upande Bunjubi kwa upande wa chini kule. Alikuwa anakaa yule mkuu wa majeshi zamani, msaidizi wake.
Ndio.
Basi sasa tukashangaa kwa nini wanazuia, yule daktari mwenyewe anajiuliza. Tarehe 4 tu hapa wamesema hivyo hivyo imetokea tukio hili na ile wanazuia. Tukaambia nikamwambia bana, kama waandishi habari akija, mimi nikamwambia waandishi habari akija waambieni wajeni huko dini, sisi tuweze kuongea nao. Sasa tumekaa pale, mimi ile asubuhi ikabidi nipewe transfer niende Mwananyamala. Sasa kabla sijaondoka kwenda Mwananyamala naambiwa nilipe gharama za matibabu.
Je, mke wako naye alikuwa amejeruhiwa hapo?
Amejeruhiwa naye kwa nyingine.
Hapo hapo hospitali.
Hapo hapo hospitalini nikaambiwa nilipe gharama yake, yeye shilingi 40,000, mimi 60,000, jumla 100,000. Nikalipa 100,000, sina sasa ibidi nimpigie tajiri yangu aje.
Ndio.
Sina hela zote umeshachukua, nikampigia tajiri yangu akaja akanilipia, ndio mimi nikapewa transfer nikaenda Mwananyamala. Kufika tena Mwananyamala kipimo kile cha T-scan wanachosema 150,000. Ikabidi tajiri yangu tena nilipie 150,000 tena. Haya, umeweza kupima nikakaa kwa vizuri, nipewe tu dawa za maumivu. Dawa peke yake ni shilingi 35,000 tena. Akalipa tena. Basi ndio nikapata ruksa jioni kama saa 11 kule Mwananyamala, nikapata ruksa mimi nikarudi nyumbani.
Mke wako alikuwa analalamika anasema msimuue mwanangu. Je, mtoto alijeruhiwa naye?
Hapana, mtoto hakujeruhiwa kwa sababu alimkinga yeye, ndo akapata madhara yeye baada ya kumkinga mtoto.
Aliumizwa sehemu gani ya mwili?
Kichwani yuko hapa, muite, namba muite, yuko pale.
Tutafanya naye mahojiano naye. Aliumia sehemu za kichwani.
Kichwani tu yeye, kichwani. Sababu alikuwa anang'ang'ania mtoto.
Cha huyu namfahamu, labda ni mtoto wa mtu fulani katika mtaa wenu.
Hapana. Ila kuna kijana mmoja ambaye ana dread alianza kunikata mipanga la kwanza ile sasa nikutana uso kwa uso nita hata kesho nikikutana naye namuona. Ni yani ana asili ya Kigogo, ana ndonya hapa. Ana asili ya Kigogo afu ana vidread. Yule hata nikikutana naye popote barabarani namjua. Lakini sio kama vijana wa hapa mtaani, hapana. Ndio.
Pole sana. Sasa kwa kumalizia labda utaratibu baada ya kutoka hospitali, polisi walifika labda nyumbani kuwachukua maelezo, labda kujua kuna hichi kitu kilitokeaje?
Polisi hawakuja, walikuja polisi huku nyuma, sisi tuko hospitalini, wao walikuja huku ndo wakafanya usafi kwenye vyumba vyetu na kufanya usafi.
Yaani polisi walikuja kufanya usafi kwenye vyumba vyenu.
Anashangaa tu Kamanda Muliro naye amesema wakanda kama maalum. Baada aje sisi tuko hospitalini, baada aje hospitali, yeye kaja hapa nyumbani, watu sisi hatupo. Ndio mimi kinachonishangaza. Baada aje hospitalini, wahanga wote tuko kule hospitalini, yeye kaja hapa nyumbani.
Alikuja eneo la tukio labda ili kujua labda na kupata labda hints za wale wahalifu.
Hapana, sasa watu waliobaki majumbani hawezi kuelewa kitu, sababu watu wote tuko hospitalini. Tulikuwa hospitali, ambaye angeweza kutuuliza sisi wenyewe labda kilichokuwa, afu ndo wakarudi eneo la tukio waone uharibifu au na kitu kingine. Lakini sasa hata polisi tena tukuona mpaka leo tena hatujaona polisi hata mmoja kusema kuja, ila tuliona mkuu wa wilaya ndo alikuja hapa katuambia msijali watashikwa. Sawa. Na makauli yanazotolewa huko mtaani, najua ni kauli tata, huwezi kuziingilia sababu ishatokea. Mbona kipindi cha Magu watu walipotea? Huyu mama amekuwa mdhaifu. Kwa hiyo ndio maana watu hata viongozi wake anawateua ni wazaifu, wamekuwa wameona udhaifu wake, wanatumia udhaifu wake. Na maana jeshi la polisi sasa hivi kwa kweli kwa ujumla sio kama lile lilikuwa kipindi cha Magu. Jeshi la polisi sasa hivi limekuwa ni yani limejikita kwenye masuala mengine. Kwa hiyo ukirudi usiku pia mimi kazi zangu saa nyingine narudi saa 7 saa 8. Ukishuka hicho kituo cha baharia hapo kuna baa inaitwa QX na kesha. Lakini unakuta defender limekaa pale. Sasa tujui linalinda walevi au linalinda yule mwenye baa wateja wake wasivamiwe. Sasa tunashindwa kulielewa hilo swala mpaka dakika hii. Au mchana unakuta askari wako wengi, ukipakia hata kitu kidogo hata kwenye gari yako imeinama kidogo unashangaa wamekusimamisha. Tunaomba sisi kama kweli mama sasa hivi Mheshimiwa Rais kama inamfikia, akae chini na kamanda aliyemteua sasa hivi, huyu RPC mpya, amwambie kabisa asicheke na hawa makamanda wake wa kanda maalum sijui na RPC na hawa ma-OCD wa vituo. Magari yale yanatumia mafuta, mafuta yale yanayotumia kwenda kwenye madoria hayo ya kupiga dili ni ya kodi za wananchi. Magari yale yanaharibika kila siku, naona amechoka. Je, yanafanya kazi gani? Wananchi ndio hivyo wanaumia. Hali ya uchumi unaona kama sasa hivi mimi hapa ukiingia ndani kwangu kaone pale, wameshindwa kuitoa TV kutani, wameamua.